Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.
Forever, faith to believe.
Sasa ningependa tuangalie tunda la Roho kwenye Efeso 5. Maana tunda la Roho limeandikwa kwenye vitabu viwili. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5:22 na kitabu cha Efeso 5 mstari wa 8. Efeso 5 mstari wa 8 na kuendelea chini. Unasema hivi: kwa maana zamani zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mumekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Kiingereza kinasema, for the fruit of the Spirit is in all goodness and truth. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulingana na neno hili tutaangalia polepole mstari. Kuanzia hiyo mstari tumesoma wa 9, Biblia inazungumzia habari ya mtu anayetembea katika tunda la Roho. Ni saini gani utaona? Mashauri ni magani anatakikana ashauriwe? Biblia imeanza kwa kutuambia zamani tulikuwa giza. So kabla hatujaokoka sisi tulikuwa giza. Wadugu na wadada, ningependa niwaambie kuwa mwangaza ni siku ile uliokoka. Ndio uliwekwa taa ikaanza kuwaka. Na Biblia inasema sasa mumekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Kama unataka kutembea katika tunda la Roho, Roho akikaa ndani yako siku nyingi atazaa tunda. Kuna vitu ataonekana akiwa naye. Ndio uweze kuzaa tunda la Roho, unatakikana ukae na Roho siku nyingi bila kumwacha. Naye ukianza kuzaa hivyo na ukitaka kukaa na huyo Roho, Biblia inakuambia kwamba uenende kama mtoto wa nuru. Mtoto wa nuru ni mambo yote ya maisha yako, usifishafishe kitu. Usiolewe ovyo ovyo, usioe ovyo ovyo. Hata kupata pesa usipate ovyo ovyo, tunakuona ghafla na pesa nyingi. Mtoto wa nuru huwa anaambia watu wanafanya nini. Mimi ni mchungaji wenu hapa na huwa nawaambia kila wakati ni kitu gani kinaendelea, kitu gani kimenifanikia, nimebarikiwa. Hiyo ndio inaitwa nuru. Watu wengi kanisani hawakai katika nuru. Hakuna mtu anajua kama wameolewa ama hawajaolewa. Na hata ukiwa mchungaji umfuatafuate umwambie, na wewe sijajua vizuri umeoa ama haujaoa, huyo haumuoni tena kwa kanisa. Anasema huyo pastor anafuatafuata watu sana. Nimesema Mungu anipe pastor mwingine ambaye hana shughuli na za watu. Hata mama mfuatafuate umuulize, na wewe unakuanga umeolewa ama hujaolewa? Kwa sababu watu hawapendi nuru. Anakuambia pastor, hiyo inakuhusu nini? Kuna mama bwana, kuna msichana bwana aliniambia tamka baraka juu ya huyu, maana wakifika miaka 38 huwa wanaingizwa ugonjwa. Mimi sikumwambia hizo details, nilimwambia tu swali moja, uko na miaka mingapi? Akaniuliza, kwa nini unataka kujua? Na ni mshirika wa hapo. Na hiyo swali kwa vile si mzuri, nikamwambia samahani. Akaniambia, pastor, mimi siwezi kukuambia miaka yangu. Mimi hiyo mambo nilikuwa nimeambiwa na Bwana sikumwambia, kwa sababu aliniambia kwa hakika siwezi kujua miaka yake, na yangu amejua. Si nilitangaza yangu hapa mbele ya watu?
Nilikufa baada ya kutangaza kweli? Kuwa katika mwangaza ni kuwa clear. Mtu yule Mungu amekupeleka kwake akuchunge. Usifishafishe mambo. Tukitoka kwa kanisa, hakikisha kuna mtu anajua unakaa wapi, unafanya kazi gani. Sio wakati unagojeka unakufia kwa nyumba na hakuna mtu anajua, kwa sababu uliishi maisha secret. Na Biblia inatuambia sasa tuko watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ama tunda la Roho ni katika wema wote, haki na kweli. Kwa hivyo mtu ambaye ako na tunda la Roho atatuonyesha kitu kinaitwa goodness. You are a good member of the church. You are a good woman. You are a good man. Unajua kuna watu hata ukimwasha unasema na huyu mtu ni mzuri, maana moyo wake hana forest, hakuna kitu ameficha. Mkiongea unasikia ni good. Lakini kuna mtu mnaongea naye unasikia sumu ya ushungu wa moyo wake, mpaka unamwambia sorry, najua nimekukosea, mpaka anafanya hivi. But mtu good ni mtu iko na moyo tamu. Mkiongea naye unasikia haujakwasika, haujamkwasa. Mtu ambaye ni mzuri, wema wote, haki. Haki ni kujua kusaidia watu walio na shida. Na kama hauna usaidizi wa pesa na vitu, mtu akifurahi enda ufurahi naye. Mtu akilia enda ulie naye. Husika katika shida za watu. Hiyo ndio kuwa na tunda la Roho na kweli. Uwe mtu ambaye hana uongo katika maisha yake. Mtu ambaye mambo yote anafanya anathibitisha kwamba ni mtu wa kweli. Mtu ambaye hajui kusema uongo. Nilishangaa namna gani nikiona mtu wa Mungu tunaongea na yeye hapa town, akapigiwa simu akasema hello, niko hapa Nakuru na tuko na yeye hapa mjini sasa, na tumemaliza kutoleana ushuhuda hapo, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Yesu. Alipoweka chini nikamwambia, wewe umesema uko Nakuru? Akaniambia siku hizi usiambie watu mahali uko. Amekataa kweli na anataka roho. Amen. Basi tunashauriwa namna gani kama tunataka tunda? Verse 10, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Jambo la kwanza kama kanisa, lazima tutafute ni kitu gani kinafanya Mungu afurahi. Pima masugumuso yako ya siku mzima. Je, Mungu amefurahi na vile uliongea jana? Mimi huwa nasikiliza mahubiri ile nimewahubiria, na ninayasikiliza nikitaka kujua kama mahubiri hiyo yote ilipendeza Bwana, kama masugumuso yangu mbele ya watu ilifanya Mungu afurahi ama asikie vibaya. Wadugu na wadada, lazima uangalie ile nguo ulivaa ilimpendeza Bwana. Hivi sasa ndio kutafuta tunda la Roho. Vile niliongea na huyo customer alikuwa kwa biashara yangu, was God happy? Nilienda kwa duka moja na mi nafikiria huyo msichana hajui uso wangu. Nilifika kwa duka nikakuta huyo msichana na wanawake wengine. Nikasimama kwa counter. Mmoja ananiambia, namwambia wewe kuna kitu ninataka. Ananifanya hivi na mkono, wewe ni nini? Anaendelea kuongea. Wa pili akafanya hivyo. Watatu akafanya hivyo. Mwenyewe akaingia, akasema Bishop, ni wewe uko hapa? Sasa wasichana walijifisha chini ya kaunta. Si kusema kitu, lakini nilikuja kujua baadaye wanasema ati ni wa kanisa letu. Lakini siku hiyo nafikiria vile nilienda nimevaa hawakujua ni mimi. Wewe unasemaje? Hii kitendo ulifanya jana ni kizuri? Unajua mimi ni dereva wa gari, ninaendesha gari hapa mjini. Nimeenda na mtu mwingine amenisukuma sana na gari kwa barabara. Ananipigia honi, ananiambia ondoka. Nikaangusha kioo ndio nione hii mtu ni nani. Kuangusha kioo ni washirika wa hapa. Sasa walipiga duru.
Wakarudisha gari reverse na ni kwa main road. Maana walikuwa wanataka kuingia mbele yangu, alafu wanaingia na fujo na wanatukanana, wanaongea. Na mimi nikawaangalia vizuri. Kwa sababu Biblia inatuonyesha ya kwamba lazima tupime matendo yetu kila jioni kama ilikuwa mzuri. Sasa umekuja kwa kanisa, kuna watu umeongea naye. Did you do good? Ilipendeza Mungu? Hiyo ndio njia moja ya kujifanya uwe tayari kwa siku zile utakutana na Mungu wako. Lazima upime matendo yako yote kutoka wakati ulikuwa shule, ulipookoka, watu wote umedeal naye, mazungumzo yako na baba yako ilipendeza Mungu, mazungumzo yako na mwalimu, mazungumzo yako na mwalimu wa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na mkifanya hivyo mtakuwa watu wanajua kujichunga na mtakuwa na tunda la Roho. Lakini mtu ambaye haangalii nyuma kule amepitia, atafikiria ako na tunda la Roho na hana. Biblia inasema hivi tunapoendelea hapo chini, wala msishirikiane na matendo yasiyofaa ya giza, bali muyakemee. Jambo lingine linafanya uwe na tunda la Roho ni watu wale wanakosea, unakataa kushirikiana na wao, unaikemea. Kukemea watu si popular, hautapendwa. Enda ukemee sister yako kwa kuolewa mara ya pili, uone kama atakupatia fare, utarudi miguu. Enda ukemee mhubiri, umwambie vile uliongea haikuwa mzuri, uone kama hautalaaniwa. Nimefanya hiyo kazi ya kukemea watu mpaka watu wetu, na nimewahi kulala njaa kwa mtu kwa sababu tu ya kumkemea. Nikamwambia, nilikukuta na mwanamke hapa, ukaniambia ni your wife. Huyu ni mwingine na ni mweupe na yule alikuwa mweusi. Akaniuliza, ulikuwa umekuja hapa kuhubiri ama ulikuwa umekuja hapa kutembea? Tulianzana hapo. Niliambiwa niende na gari hakuna kwa stage. Mnajua hii tu stage ya town tunakushanga gari mapema. Niliambiwa niende. Ni Mungu tu alinihurumia, nikakuta gari moja ya mzee mmoja ilishelewa, ikanibeba. Na nikukemea tu, nilikemea. Hii mtu awashe kubadilisha wanawake kama nguo. Nikagusa wayabaya. Nikafukuzwa na usiku. Mimi nikuulize, ni mabaya huya hauoni Kenya? Mbona hauikemei? Na Biblia inasema ndio uwe na tunda la Roho. Usishirikiane na matendo yasiyofaa ya giza, bali uyakemee. Umewahi kukemea mshawi? Umewahi kukemea msherati? Niliwaambia kuna msherati mmoja alikuwa ananilipia nyumba. Sijui naye inaenda namna gani. Hawa watu wabaya ndio wako na pesa, watu wazuri hawana. Hii jamaa ni mbaya lakini ako na cash. Akakuja akaniambia, mtumishi, nimesikia washirika wakisema nyumba yako haijalipwa. Nikamwambia haijalipwa lakini Mungu atanipatia njia. Akaniambia njia hiyo ni mimi. Nikashukuru. Akalipa nyumba na akanipa pocket money. Mtu mzuri. Kila Jumapili akikuja ananifanya tu hivi. Pastor. Nikienda kwake ananiambia shika shika shika. Ananishikisha pesa. A very good man. Mpaka nikawasha ile maombi mengi ya kuombea washirika watoe sadaka. Baba Mungu, na waamuru watoe katika jina la Yesu. Nafunga pepo zote za kuzuia watoe. Maombi ikajibiwa na jamaa mmoja. Sasa tukapelekana vizuri, ikafika siku ya kumkemea. Maana aliniambia yeye kule wamezaliwa hawaoangi mwanamke mmoja. Akaniambia kuna ka intercessor ameona kwa kanisa na ameona ni kazuri sana. He. Sasa nikapima kama mwanadamu, nikikemea nyumba haitalipwa, pocket money sitapewa, nitarudi kwa ile maombi ya zamani. Nikaenda kwa Mungu nikamwambia, Mungu mkemee mwenyewe. Bwana aliniambia ni wewe unafaa umkemee. Maana Mungu nilikuwa namwambia ashushe hata kama ni lightning, tap, amgonge.
Tukienda kumponya hospitali, nimwambie ni ile dhambi zako ulifanya. Mungu aliniambia kazi ya kukemea ni yetu, sio yake. Yeye alishakemea zamani, kazi iliyobaki ni ya nani? So nikaenda siku moja nikakajikakamua kama mchungaji. Baada ya kusalimiana, akaniuliza, umesikia mambo ya familia yangu vile imekuwa extended? Hiyo ni kuextend family ama ni kuextend dhambi? Na akaniambia hata hiyo msichana nimeoa ni rika yako, na amenikubali tu na miaka hii. Nikamkemea, nilimkemea dakika 5, akaangalia mimi na macho makubwa, akaniuliza aya. Aliniambia mambo mawili ambayo ilifanya niombe Mungu sana. Akaniambia basi hii sasa ndio mwisho ya kukulipia nyumba. That's number one. Number two, mwisho ya kukulipia nyumba na kukupatia pocket money. Na hiyo sio mambo rahisi kwa mchungaji kama mimi. Nikusema nyumba haitalipwa, na vile nilikuwa nimeenda kwa mwenyewe na kiberebere. Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.